Mwezi uliopita maafisa wa juu wa Marekani waliliambia bunge kuwa uchaguzi wa rais wa Marekani utakuwa wa haki na salama, shukran kwa kuimarisha ulinzi na kuongeza ushirikiano kati ya serikali kuu, mamlaka za majimbo na serikali za wilaya.
From cyber threats.
Kuanzia uhalifu wa mitandao mpaka vitisho vya kimwili, hatari za uendeshaji na kutoka kwa ushawishi mbaya wa kigeni. Jambo moja la kuangalia hapo, kuna utofauti katika miundo mbinu ya uchaguzi wetu kwa sababu unashughulikiwa na serikali na mamlaka 8,800 tofauti kote nchini. Kwa hiyo utofauti unaipa udhabiti.
Katika mji wa Alexandria kwenye jimbo la Virginia, kwa mfano, mashine za kura hazijaunganishwa na internet na hivyo basi kuufanya utaratibu kuwa salama zaidi dhidi ya majaribio ya udukuzi.
Additionally,
Kwa kuongezea, tunajaribu mashine kabla ya kila uchaguzi kwa kupitia mchakato mrefu wa kina na pia kujaribu utendaji wake kuhakikisha kwamba zimetengenezwa mahususi kwa kazi hiyo.
Ili kuhakikisha mchakato ulio wazi, mji unatoa mafunzo kwa mpaka maafisa wa uchaguzi 500 kwa ajili ya chaguzi za awali na uchaguzi mkuu wa mwezi Novemba. Wanajifunza kuhusu nini kinahitajika katika upigaji kura pamoja na jinsi ya mashine za kupigia kura zinavyoweza kufanya kazi na hatimaye kuidhinisha matokeo ya eneo la uchaguzi.
How many people?
Watu wangapi wamefika? Wangapi unajua kura zao zimeingia kwenye mashine? Na hili linatokea kutwa nzima na watu tofauti wanafanya hivyo. Tunabadili nafasi zao. Kwa hiyo hakuna njia utakuwa na timu nzima ya watu kufanya uratibu ili kufanya jambo lolote lisilo la kawaida.
Kutokana na mazingira yaliyopo pamoja na uwezekano wa vitisho, afisa uchaguzi Mark Dia na wengine pia wanajifunza mbinu za kupunguza kasi hiyo.
Maybe once in a blue moon there
Mara moja moja sana kutakuwa na mtu ambaye ana vurugu au amekuwa na siku mbaya, mpiga kura, lakini mara nyingi hali inakuwa nzuri.
Wachambuzi waliohojiwa na VOA pia walitarajia hilo. Kwa jumla, uchaguzi ujao wa rais utakwenda vyema.
There are many, many
Kuna macho mengi sana yanayoangalia mfumo wa uchaguzi wetu na maadui kwa kweli hawalipendi hilo. Wanatafuta njia rahisi, mambo ambayo watu kwa kweli hawayaangalii, na hivyo nahisi kwamba kwa sababu hizo, kwa kweli hakutakuwa na tukio la usalama la aina yoyote katika uchaguzi wa mwaka 2024.
Lakini kuna aina nyingine ya kitisho ambacho wapiga kura ni vyema wafahamu, watetezi wa uchaguzi wanasema.
Kuna habari potofu na zinazozungumziwa kuhusu mifumo ya upigaji kura na jinsi mambo yanavyofanya kazi kudumaza imani katika mchakato wetu wa demokrasia. Nadhani hilo kwa hakika linatia wasiwasi mkubwa.
Wapiga kura wa Marekani wanashawishiwa kuwa katika tahadhari, wafanyakazi wa kujitolea wa uchaguzi na wasimamizi wenyewe, na kuwafikia mamlaka kama wana maswali jinsi mchakato wa uchaguzi unavyofanya kazi. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.